Asubuhi navyoamka very happily. Welcome to Daily Vlogs. Haki ya Mungu nitajitahidi kuongea Kiswahili. Anyway, kwa karibuni katika maisha yangu, I guess, kwa mwezi wa 9. Yeah, good morning. Yeah, nikienda kazini huwa sipaki makeup. Makeup inachukua muda mrefu sana. Yani it takes me 1 hour to do my makeup. Alafu ndio wenyewe naamka saa 11. Hiyo makeup nitaipaka saa ngapi? So I got hot sauce in my face way. So Twitter jana kulikuwa na hii topic ya watu bado kukaa na wazazi wao. Honestly, yani kuna vitu ambavyo yani vina faida kukaa na wazazi, you're more content, yani upo nyumbani, you're behaving. Actually, let me put you guys right here. Nimesahau kuvaa nani. Alafu kuna ile advantage ya kwamba ulipi bili. Unless like so bili, what am I saying? Hulipi nini? Kodi ya nyumba. That's saving up, yo. Lakini ukitoka nyumbani kwa wazazi ni kwamba uko tayari kweli, uko tayari kupambana na maisha. Wewe sio unatoka tu kwa sababu unataka kuprove kwamba mimi nataka kutoka, sitaki kukaa na wazazi, nataka watu wanione kwamba na mimi naweza kujitegemea. Mshikaji, ukifeli aibu, so unataka kurudi kwa wazazi tena, hata kama wao wenyewe watataka urudi. Anyway, my advantages ambayo I'm still taking care, like I'm still taking advantage kwamba napewa lift some days going to work and back. I'm ready to go now. Nataka kuonyesha what I'm wearing. Hii London t-shirt, London love t-shirt with, can I get this? Ooh, pink leggings. Sijui nivae viatu rangi gani. Tuanze tu.
Just to sit and relax. Masha.
Ni dimo.
Ah, twende tusaishe kucha.
Haya baba. Na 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 na. Za asubuhi jamani.
Salama.
Nimeamka salama.
Shukuru. Tumia kitu umeona Alpha.
Bado sijaangalia simu.
Yanashuka nalo. Lakini pale ndani safi, mabasi lami imepigwa panapendeza, lakini zile njia za kuingilia bado zina vumbi, ila kwa pale ndani safi kabisa, panapendeza sana.
02 kwa taarifa zaidi.
Say hi, Dad.
Hello.
NMB Chipukizi Account, wajibu wangu.
Inatokelezea la TBC.
Shaneta.
Furahia, shangilia na TBC.
Shigire shida.
Just go to work. It is so quiet.
So what are we doing right now?
Wewe nani iko wapi? Umenipostia nipostia wapi? Facebook.
Kesho.
Wallahi vile.
Kesho.
Haya.
Yeah.
Nadhani atakupa hizi zibadilishwe.
Hivi nini anabonyeza hicho kidude lakini siku niko nyumbani. Yay! Sawa. Hiyo ya nyumbani. Hongera. Tunakula nini? Wali, njegere na samaki. Siku mwema.
Na wewe pia.
Bye.
Au revoir.
So the craziest thing just happened. Nilikuwa nimeshika vitu mkononi. I was like, nimemaliza dinner and everything. Kuna vitu nilikuwa nimeshika mkononi. And then accidentally camera ikanianguka. I was like, oh, okay, it looks fine. And then nimefika chumbani, I'm looking at it. I'm like, okay, I have to say goodbye now. There's this like thing around kwenye lens, kama like a little protector. It's the one that broke. However, nime managed to put it back in, lakini it's broken. It's just like, I'm so sad. Labda ndo inaniambia kwamba ninunue kamera nyingine da. Anyway, asante kwa kuhang out na mimi leo. I hope umeenjoy na I hope utaendelea kuangalia na siku nyingine, kwa sababu kuna siku 30 katika mwezi wa 9, right? Anyway, as I'm filming this ni tarehe 30 mwezi, mkono unauma. Tarehe 30 mwezi wa 8. Let me try this. Tarehe 30 mwezi wa 8. 31 actually mwezi wa 8. Kesho ni tarehe mosi mwezi wa 9. Ilitakiwa kuwe na ukuta lakini hamna ukuta. So that's a good thing. Siku yako ilikuwaje leo? Let me know kwenye comments below. Kama kuna kitu kingine chochote, you can check me kwenye description box, una all social media profiles. And yeah, baada ya hapo tuonane tena kesho.